Mzee, inawezekana ulielekezwa na mtu ama watu walikuelekeza tofauti tofauti, ndio maana umeweza kufanya hivyo na mimi nikakwambia utoe.
Naam, ndio, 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 tena ndio, tena sana, ndio, ndio,
Umeelewa? Inawezekana anayekwambia weka hivi au fanya hivi hajui hicho kitu kina madhara gani au kina faida gani.
na
Inawezekana kina faida, lakini madhara yake ni makubwa sana. Na hicho ulichokiweka unaweza ukafanya au unaweza ukapata kile unachokitarajia nje ya kufanya hivyo.
ndio,
Inawezekana mtu anaona mahali, inawezekana mtandaoni au ameona wapi sehemu nyingine. Sasa si kila unachokiona kiko sahihi. Inawezekana kuna makosa yanafanyika hata mitandaoni, watu wanaona vitu, inawezekana kwamba haviko sawa, lakini mtu anaona kama vile kiko sawa, alafu anatoa maelekezo kwa mkulima.
ndio. Alafu wanatoa maelekezo kwa watu wengine, kwa watu kama sisi ambao tunawaamini na tunafanya, matokeo yake ndio tunapata nini?
Umeona eh? Anatoa maelekezo kwa mkulima, mwishoni mwa siku unapata hasara.
Matokeo tunapata hizi hasara. Eh, ndio,
Kwa hiyo sio kila unachokiokota huko mtandaoni kinafaa, kuna vingine havifai. Mwingine anafanya huko mtandaoni, lakini hajui madhara ya kufanya hivyo, lakini sisi tunaoangalia tunaona kama vile ni viko sawa, tunavichukua. Umeelewa eh?
ndio,
Kwa hiyo hicho sio kitu kizuri sana. Kwa hiyo ni vyema kabla ya kufanya chochote ujiulize maswali kwamba hiki kitu nafanya kupata nini au faida yake hasa ni nini. Kama hiyo faida unaweza ukaipata nje ya kufanya vile, unaweza ukafanya tofauti, kwa sababu kila kitu kina faida na hasara. Inawezekana unafanya yes, lengo lako ni zuri kupata kitu fulani, lakini hasara zake ni kubwa. Kwa hiyo ni bora usifanye, ukatafuta njia mbadala ya mashamba yako kuweza kuproduce na kupata uyoga mzuri. Sawa.
sawa, ndio, sawa.
Kwa hiyo si kila utakaloambiwa unaokota unalifanyia kazi. Lazima ujiulize kwa nini tunafanya hivi.
Eh, hilo ndo tatizo.
Unaweza ukawa umeambiwa kwamba tunaweka manani huku juu, magunia huku juu na vitambaa ili kutunza unyevu, kuwe na ubaridi ubaridi, lakini huo unyevu na ubaridi ubaridi sio lazima upate kwa kuweka vitambaa huko juu ya mashamba na magunia.
Magunia ili kila saa kuwe kuna unyevu unyevu kila saa. Ndio,
Sawa, kuna namna ambavyo unaweza ukapata unyevu pasipo kuweka magunia hayo na vitambaa juu ya mashamba. Mwishoni mwa siku madhara yake ni makubwa, kama haya ambayo tunayaona, mashamba mengi yamekuwa contaminated, mashamba mengi yana bakteria yameathirika na yanaendelea kuisha yote.
ndio, sawa, ndio, sawa. Hata nikiangalia hata nikiangalia baadhi ya magunia kuna kitu nishaona kama fungus fungus zinakaa kwenye magunia, nishaona ndio, nimeshaona ndio, nishaona kitu kama fungus fulani zinakaa kwenye magunia.
Ehe, ndio hayo ambayo nimesema, ndio hayo ambayo nimesema, ndio hayo ambayo nimekwambia. Yeah. Of course fungus wanaishi kwenye unyevu.
Ndio,
Umeelewa? Fungus wanaishi kwenye unyevu, au thermophile sometimes wenyewe wanaishi pia kwenye unyevu. Umeelewa?
okay.
Sasa endapo utaweka haya magunia yako kama ulivyoweka au utaendelea kuweka, au fungus ndio rahisi kuingia kwenye shamba lako.
Kwa hiyo nakuwa nawalinda, nakuwa ni okay, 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 sawa.
Ehe, wenyewe wanakula hiyo mycelium kama vile chakula, wanaishi ili wazaliane na ili waishi lazima wale, ndio maana wanafanya.
Nimekuelewa, nitaondoa.
Kwa hiyo sio sahihi na sio salama kuweza kufanya hivyo.
Okay, sawa. Sasa naomba nikuulize mtaalamu kwamba hizi ambazo zishaonyesha kwamba zimepoteza ule weupe wake, umeniambia niziondoe.
Karibu. Mm, mm,
Sasa hizi ambazo zitakazobakia hizi zenye uweupe mzuri ambao nategemea kwamba zingezaa, tutajuaje kwamba zimeshaathirika au hazijaathirika?
mm, mm. Yako baadhi ambayo yameshaathirika lakini yanaendelea kufa taratibu taratibu.
Aha, aha, aha,
Sawa? So umeona hili shamba hapa?
aha.
Hili limeshaathirika linaendelea kufa taratibu taratibu.
Ili hapa ili ndio.
Hili linaendelea kufa taratibu. Na hili linaendelea kufa taratibu, na haya mengine pia yanaendelea kufa taratibu. Haya yameshakufa tayari na haya yanaendelea kufa taratibu. Kwa hiyo hawa ni wafu watarajiwa hawa, tunaweza kusema wanakufa siku sio nyingi.
Okay, okay.
Hawa wengi hawa wengine wanakufa tu siku zijazo.
Aha. Sasa namba sawa, nimekuelewa. Sasa namba nikuulize kwamba hawa fungus ambao wapo humu wameua haya mashamba, endapo hata kama nitaondoa mashamba nikaweka mashamba mengine yale pale, sawa, hawa wadudu si bado watakuwepo humu ndani, alafu wataendelea kuathiri haya mashamba mengine mapya?
Mm. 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 Ndiko tunakoelekea mzee wangu, ndiko tunakoelekea.
Eh, okay, sawa sawa.
Kulikuwa na sumu, mimi maziwa nimekuja.
Ndio, sasa tunashukuru, karibu sana, karibu sana bwana, na nakutegemea na naamini kwamba huenda katika ushauri wako huenda nitapata mafanikio, maana ni kama vile nishakata tamaa.
Asante sana, asante. Tunaendelea. Sawa, tunaendelea. Darasa bado linaendelea mzee, usikate tamaa.
Kwa kweli nishakata eh.
Kwenye basi langu mimi huwa hawapandi abiria ambao wenye kukata tamaa.
Sawa, na mimi sipendi kukata tamaa.
E, kwa hiyo tamaa unaziacha nje, unaingia ndani ukiwa msafi.
Okay, sawa sawa.
Asante sana, tunaendelea.
Okay, nashukuru, asante.